Habari za wakati huu. Tunamshukuru Mungu mwingi wa rehema na baraka. Fadhili zake, tazama fadhili zake ni nyingi mno, kiasi kwamba tunaamka asubuhi tukiwa wazima wenye afya. Anatulinda na kututunza, anatusamehe dhambi. Zaidi kuliko yote, neema yake ya Kalvari inatuvuta karibu yake sisi wenye dhambi. Na udhihirisho huo, siku ya leo tena twapata nafasi nyingine ya kusogea kwenye mapito ya kale. Hapa tupate kutazama jinsi ambavyo wazee wetu waliishi na kumpendeza Mungu, nasi tukachague kuona njia ipi iliyo njema. Leo kwenye mapito ya kale ni mwendelezo kidogo kwenye mapito ya Mfalme Sulemani, ambapo leo ni kugawanyika kwa taifa la Israeli, sehemu ya kwanza. Ambatana nami. Katika historia ya taifa la Mungu, baada ya enzi ya utukufu wa Daudi na Sulemani, kulitokea mmeguko mkubwa uliotikisa msingi wa taifa hilo. Hii ni habari ya taifa moja lililobarikiwa, lakini linajikuta likigawanyika kwa sababu ya kiburi, uasi, kutokumsikiliza Mungu. Mapito ya kale ya Israeli yanatufundisha kuwa uamuzi wa mtu mmoja unaweza kugawa kizazi kizima. Baada ya kifo cha Sulemani, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 11 fungu la 43, mwanawe Rehoboamu alirithi ufalme. Wakati huo taifa lilikuwa na mzigo wa kodi na kazi nzito kutokana na miradi mikubwa ya kifalme ya Sulemani. Wazee wa Israeli walimwendea Rehoboamu wakamwambia, ukilitendea taifa hili kwa upole, watakuwa watumishi wako daima. Soma Nyakati wa Pili sura ya 10 fungu la 7. Lakini Rehoboamu badala ya kusikiliza ushauri wa wazee, akasikiliza vijana wenzake waliomshauri kuwa mkali zaidi. Baba yangu aliwafunga kwa mzigo mzito, lakini mimi nitawazidishia. Nyakati wa Pili 10 fungu la 11. Uamuzi huu wa kiburi ulisababisha kugawanyika kwa taifa la Israeli. Kabila 12 za Israeli zimegawanyika. Kaskazini makabila 10 yakamfuata Yeroboamu mwana wa Nebati na kuitwa Israeli. Kusini Yuda na Benjamini yakabaki na Rehoboamu na kuitwa Yuda. Hili halikuwa tukio la kisiasa tu, lilikuwa pigo la kiroho. Yeroboamu, kwa hofu kwamba watu wake wangerudi Yerusalemu kuabudu na kuhamia kwa Rehoboamu, alianzisha ibada mpya. Alichukua mafundi na kutengeneza ndama wa dhahabu, mmoja Betheli na mwingine Dani. Wafalme wa Kwanza 12 fungu la 28 hadi 30. Hii ilikuwa kurudia uasi wa Sinai na ikawa mwanzo wa mkengeuko mkubwa wa kiimani. Kuanzia hapo, Israeli kaskazini haikuwahi tena kuwa na mfalme aliyemcha Mungu. Vizazi vilivyofuata vilirithi uasi.
Taifa zima likazama katika ibada ya sanamu, kuasi manabii na kuua watumishi wa Mungu. Ingawa Mungu aliwatumia manabii kama Eliya, Elisha, Hosea na Amosi kuwaita watubu, mioyo yao ilizidi kuwa migumu. Kwa hiyo msingi wa mgawanyiko haukuwa tu kodi na siasa, bali kutokumsikiliza Mungu. Na hili linatufundisha kizazi chetu kwamba kiongozi asiye na unyenyekevu, asiye tayari kusikiliza, anaweza kulipasua taifa zima. Na pia taifa lolote linalopoteza mwelekeo wa kiroho, hata liwe na nguvu kiasi gani, haliwezi kusimama. Katika sehemu ya pili tutaangazia kuanguka kwa Israeli mwaka 722 kabla ya Kristo mikononi mwa Ashuru, sababu zake za kiroho, ujumbe wa manabii na maana ya kihistoria na kinabii kwa kanisa la leo.